Mchakato wa kupatia mustakabali wa uchaguzi humu nchini sura mpya unaendelea huku wawaniaji sita wa nyadhifa za makamishna wa tume ya IEBC wakifika mbele ya jopo la uteuzi.
Wawaniaji hao waliahidi kushughulikia masuala kadhaa ikiwa ni pamoja na ulainishaji wa mfumo wa usajili wa wapiga kura wakati wa utoaji vitambulisho na pasipoti. Hii ni ili kurahisisha utambulisho na kuwezesha Wakenya kuchagua maeneo yao ya kupigia kura.
Ben Chumba na taarifa kamili.
Kwanza kufika mbele ya jopo hilo linaloongozwa na Nelson Makanda alikuwa Patrick Sanya Otoshwa, aliyewahi kuhudumu kama meneja wa usajili wa kupiga kura katika tume ya IEBC. Akitaja tajriba yake ya miaka 13, Sanya alipendekeza mpango wa ujumuishaji wa usajili wa wapiga kura na utoaji wa vitambulisho na pasipoti, akisema utalainisha utambulisho na kuwezesha Wakenya kuchagua maeneo yao ya kupiga kura kwa urahisi.
The Kenyans have a habit of waiting until the last minute. Even when we do mass voter registration for the 30 days, you will always see an extension of another 15 days.
Dr. Peter Ekruto Kentenya, mfanyikazi wa umma mwenye uzoefu na ambaye kwa sasa anahudumu kama mkuu wa wafanyakazi katika serikali ya kaunti ya Nakuru, alikuwa wa pili kufika mbele ya jopo.
I'm a forthright person. I'm honest and I'm transparent in my undertakings. I also endeavor to make sure that assignments that are given, we are able to deliver on time. But beyond that, I also try to think at least slightly beyond, to anticipate what's likely to come and see how to mitigate.
Kisha ikawa zamu ya Profesa Peter Wanyande Odiwuor, mwanasayansi wa siasa aliye na tajriba ya zaidi ya miaka 30 ya uhadhiri katika vyuo vikuu na ambaye pia ni mmoja wa washiriki wa wabuni wa katiba ya Kenya ya mwaka 2010.
The selection panel needs to be extremely careful in terms of the kind of people they recommend for appointment to these positions. Because you need people who appreciate the role of those commissions in terms of the impact it has on the Kenyan society and Kenyan people and in the management of this country.
Philip Kaikai, mhasibu wa umma aliyeidhinishwa na ambaye pia ni mkurugenzi msaidizi wa fedha katika idara ya mahakama, alikariri haja ya marekebisho ya dharura kwenye sheria za uchaguzi.
Within the election, the Campaign Financing Act, there are several things that may also be a little bit difficult to implement. But I must also courageously say here that there is conflict of interest in this thing. It has to go through Parliament, colleagues. And it is the same Parliament that we need to control.
Wengine waliohojiwa ni pamoja na Ramadhan Abubakar Mukira na Rispa Awuor Lik. Jopo hilo litaendeleza mahojiano hayo hapo kesho na kuhitimisha Alhamisi wiki ijayo. Ben Chumba, Darubini.